Karibu kwa Shamba Shape Up.
Tumesafiri kote ndani ya Afrika Mashariki kutafuta wakulima wenye juhudi na bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati huo huo tukiwapa maarifa wanayohitaji.
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao yazalishe zaidi hata kukiwa na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia nchi.
Tunataka kuwasaidia wapate mavuno bora na kuongeza kipato chao.
Tutakutana na jamii na kuingia kwenye majiko yao ili kuchunguza namna ya kupika kwa njia ya usafi, haraka, nafuu. Wakati huo huo tukiongeza virutubisho lishe kwa familia.
Tutaona jinsi gani wakulima kutoka ukanda huu wanavyoweza kunufaika na ushauri wa wataalamu wetu.
Wakati huo huo tunajifunza kutoka kwa kila mmoja wetu kwa njia mbalimbali.
Ungana nasi katika hizi safari na shiriki kwenye uzoefu wa wakulima wakati wanapoboresha mashamba yao.
Kwenye Shamba Shape Up Safari.
Karibu.
Kwenye Shamba Shape Up.
Leo tuko katika mandhari mazuri ya Githiga B.
Na jinsi mnavyoona tuko katikati ya chai.
Wakulima wenye mashamba makubwa wanakuza chai.
Na wale ambao wana mashamba madogo madogo wanafanya ukulima mchanganyiko.
Tunaenda kukutana na mkulima ambaye ametuita tumsaidie.
Twende tukutane na mkulima.
Kwenye kijiji cha Githiga katika tarafa ya Ndumberi, kaunti ya Kiambu, tunakutana na George Kairu, kijana wa miaka 25. George anaishi shambani na dada zake watatu.
Wakiwa mayatima baada ya kuwapoteza wazazi wao miaka michache iliyopita, inamaanisha George amejukumika kuliendesha shamba hili kwa msaada kutoka kwa dada zake, na ana mipango mikubwa.
Kwa miaka 5 najiona kama mkulima ambaye ameongeza mapato yake, kwa mkulima ambaye atatoa mafunzo kwa wakulima wengine.
Karo, nafikiria mkulima wetu mkulima wetu ndio Hana.
Si, ni hapa?
Yes,
Ah.
Habari yako?
mzuri sana.
Wewe ndio ule mkulima ambaye tumekuja kuona.
Ni mimi na kuna ndugu yangu anaitwa George. George ndiye sana ako nyumbani, ndiye anafanya kilimo.
Ah.
Mimi ni kumsaidia tu, namsaidia na pesa ya kusaidia kilimo hapa na pale.
Oh, msaidia vipi? Unaona Tony jinsi ambavyo ni vizuri ndugu na dada wakisaidiana.
Vizuri sana.
Ehe.
Yeye ni mkulima mwenye bidii.
Sana. Ni kijana mdogo lakini anataka kulima.
Na sasa hapa shambani kuna changamoto ambayo mnapitia, pengine ungetueleza kwa kifupi.
Changamoto ni mingi, lakini ile inatuweza kabisa ni ya maji.
Maji.
Wakati hatuna mvua na hakuna stima, tunakuwa na shida.
Stima inasaidia vipi?
Ndio inatusaidia kupaa maji, ndio tunamwagilia hii mimea sana sana.
Ni pesa nyingi?
Na sasa wakati ambapo pengine stima imepotea, huwa mnafanyaje na mambo ya maji?
Shida iko, tunaajiri watu watusaidie kumwagilia nini?
Kumwagilia maji shambani.
Yes.
Na watu pia mnawalipa
Tunawalipa. Unaona sasa tunaongeza nini?
gharama.
Tunaongeza gharama. Yes.
Tony, nafikiri kuna jambo ambalo tunaweza kufanya.
Ehe.
Hana, andamana nami.
Asante.
Sawa, Tony, tutaonana baadaye.
Sasa acha mimi ningojee mtaalamu mwingine.
Okay. Aya, sawa.
Haya.
Hana, sasa hii ndio kisima yenu.
Hii ndio kisima yetu tunatumia hapa nyumbani kupaa maji inaenda kwa shamba.
Aha. Imekuwa hapa kwa muda gani?
Kwa miaka 10 na kuendelea.
Iliwagharimu pesa ngapi kuitengeza?
50,000.
Hiyo ni kuiweka tu.
Ni kuiweka tu.
Haya, hata namuona George amewasili. George, sasa sisi tumekuja hapa kwa hii kisima yako.
Aha. Kuna pesa mingi zinahitajika kuiangalia ili isikuwe na shida yoyote, na hiyo itagharimu pesa mingi.
Naam.
Na kwa kila mwaka tunafanya mara mbili.
Na hiyo ni pesa.
Pesa mingi.
Aha.
Pampa yenyewe inatumia stima, na sasa unaona kuna pesa zingine ya ziada.
Ya ziada ya kila mwezi ya stima. Sasa nini hufanyika wakati stima inapopotea?
Itabidi sasa utoe pump, ufunge kamba ili uanze kuchota maji.
Aha. Sasa umeshawahi kusikia mambo ya solar powered irrigation?
Naam, nimesikia.
Niambie umesikia nini?
Hakuna wakati nitakosa maji.
Kwa nini?
Solar system inatumia miale ya jua.
Na ni bure.
Na ni bure tu.
Ehe.
Itanisaidia nilime kilimo kwa kiasi kikubwa, kwa maana nataka Niingie kwa biashara ya kilimo kabisa.
Tunatembea na wataalamu. Na hivi leo mna bahati kwa sababu tuna mtaalamu wa solar power irrigation ambaye atakuja akupe mawaidha na tuone kama pengine anaweza hata kuiweka.
Juu nimesikia faida ni mingi.
Bernard hata ameshawasili. Bernard, karibu, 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 tumekuwa tukikungojea.
Solar power irrigation system kwa kifupi ni system ya pump ambayo inapata nguvu yake kutoka kwa miale ya jua. Kutoka kwa miale ya jua inaingia kwenye panel ambayo tuko na panel ya 310 watts ndio inaweza kupatia pump nguvu na itakuwa na fittings kiasi za kuinstall hiyo pump. Ingawaje kuinstall ni gharama kidogo, lakini mradi mteja amenunua na akainstall itakuwa haina gharama hata kidogo, so unapata in the long run ni cheaper compared to hizi pump zingine za stima ambazo nakupatia monthly bills ama hata zile za petrol.
Hana anataka kusponsor ndugu yake George. Sasa unajua sponsor inatakana unauliza mambo ya gharama. Sijui kama wewe unataka kujua kabisa.
Ningetaka kujua itatugharimu pesa ngapi?
Kama ni mteja wa cash, kama umejipanga vilivyo, ukiwa na 110,000, 110,000, utapata system yote.
Kama George alivyoendelea kueleza, unaweza kununua mifereji ya tone kwa tone kuanzia shilingi 80,000 kwa ekari. Hivyo inatupatia jumla ya 190,000 kwa ajili ya pampu na mifereji ya tone kwa tone ili kutoshea ekari moja ya shamba lako. Pia unaweza kununua pampu kwa malipo ya polepole. Wasiliana na iShamba kujua zaidi.
Mi nitawajibika kabisa. Nitalima kwa haya maji juu itatoka kwa wingi. Unajua sitakosa na nitaweza kumlipa.
Utamlipa?
Kweli.
Ah, mi napenda hivyo. Ndugu na dada wanasaidiana. Sponsors. Sawa. Karis na timu yake wameanza kujenga mnara kwa ajili ya tenki la George. Tutahitaji kupandisha tenki juu ili maji yaweze kufika shambani kwa nguvu ya mvuto. Wakulima, kama hauna tenki, unaweza kupampu maji moja kwa moja hadi shambani kutumia mifereji ya tone kwa tone au vinyunyizi. Tukirudi kwa Bernard na George, wanashusha pampu kwenye kisima cha futi 80. Karis amemaliza mnara na tenki linapanda juu. Ha, imekuwa kazi ngumu lakini kazi nzuri kabisa, si ndio?
Kabisa.
Tumechangamka.
Iko shwari. Itakuwa ishara ya mavuno mengi.
Kila kitu iko sawa. Lakini mkulima atawezaje kuhakikisha kwamba yote yanafanya kazi kwa uzuri?
So kuna ile maintenance atakuwa anafanya muda kwa muda. Tukiangazia kugusia na panel, atakuwa anathibitisha kwamba hiyo panel haina uchafu juu. Sasa ile ikipata uchafu anachukua maji safi na anaenda anamwagilia, anapanguza. Ile ni kioo, so ni kupanguza tu kidogo ikuwe clean. Ama azuie miti isimee hiyo juu ya panel ikazuia jua kupenya kwa panel. Tukikuja kwa drip wakati mwingine inaweza kuwa uchafu kidogo imeingia, so utakuwa unakagua, unaona maji inatoka kwenye hilo shimo ifaavyo. Sasa kwenye tanki kuna filters. So filter inaweza kuziba. Baada ya muda unaweza kuwa unachukua hiyo filter kichungi, unaosha na maji safi, alafu unarudisha.
Unaona kama hayo ni mambo ambayo unaweza kufuatilia?
Mambo rahisi sana.
Rahisi.
Na tutavuna sasa.
Na ndio huyu hapa alivyo mkulima mwenye bidii. George tayari ameanza kupanda sukuma. Akiwa na mifereji haya ya tone kwa tone mahali pake, anaweza kuvuna sukuma yake kila siku na kulipa mkopo kwa wakati.
George ana jumla ya ng'ombe 8 na 5 kati yao ni mitamba. Tumemwalika mtaalamu wetu John Kariuki kutoka CKL Africa Limited kuangalia na kumpa ushauri jinsi anavyoweza kupata uzalishaji mzuri wa maziwa.
Mori wangu wako na umri wa mwaka mmoja, lakini kulingana na venye walizaliwa wameachana na miezi 2-3 hivi.
Na Bwana Kariuki, mori au mtama anafaa tarajie ndama au wawe katika hali ya joto akimaliza miezi mingapi?
Tuseme miezi 14 atakuwa amekomaa. Hivyo tumpandishe akiwa na miezi 15, abebe mimba miezi 9, azae akiwa na miaka 2, tuanze kukamua. Na wako na zaidi ya miezi 14.
Kwa hivyo pia kuna pahali kunaonekana umelegeza kidogo pande ya lishe ama pande ya management kidogo.
Ni yangu kubwa, unaweza jifaidi sana sana na uongeze uchumi katika nchi yetu kupitia kwa ng'ombe.
Kuna nafasi ya marekebisho.
Aha.
Jambo la kwanza ningetaka tuangalie pahali ng'ombe wanapata chakula ama feeding trough. Yenye umeweka pale ni ya ng'ombe wakubwa, si ya mitama ama mori kama hawa.
Okay.
Kwa hivyo hapo tutarekebisha. Pia paa yake tutaiweka juu kidogo.
Okay.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, the water trough, pahali wanakunywa maji isafishwe na pia inuliwe juu kidogo, ndio aweze kunywa kwa starehe. Alafu sakafu yake pia naona iko na mashimo, na pia utainamisha ndio maji yaache kukwama ndani. Tukirekebisha hayo matatu, alafu tuende pale ndani kwa troughs ndani, tunalisha ng'ombe nini?
Aha.
Kama kwa sasa naona unalisha nepia, na ile nepia unalisha unakata kwa shamba unaleta mara moja kwa mitama.
Oh.
Haifai kuwa hivyo.
Kwa kawaida mkulima anafaa kuwapatia nyasi ya nepia kivipi?
Unafaa unakata leo, unaipatia siku 3-4 kulingana na anga venye iko, angalau inamwaga ile maji yote kwa shamba. Kenye utaleta ni majani bila maji ama dry matter, ukatakatie ng'ombe na wataweza kukula na itaweza kuwasaidia.
Sasa.
Ya pili, venye umepea nepia itabidi uongeze pia concentrates ama chakula cha unga, kwa sababu tunaangalia huu ng'ombe aongeze uzani wa kilo 300 tulikuwa tunasema kwa mwaka mmoja.
Aha.
Oh.
Yeah.
Na Bwana Kariuki, bwana, naona huu mori analamba na lamba viatu vyako, kwani kunaendeleaje hapa?
Sasa hilo ni jambo lingine pia tukikuja kwa management. Atakula unga, akule nepia. Pia itafika pahali unafaa kuwa unampea madini, unafaa kuwa unampea chumvi. Sasa huyu chumvi ni atafanya yeye akuje kwa hali ya joto.
Aha.
Yeah.
Wewe ungependekeza mkulima apatie chumvi gani?
Ile chumvi mzuri na inayofaa kupewa mori na mitama kama hawa inaitwa Maclik Plus.
Maclik Plus.
Maclik Plus.
Uzuri wake ni gani?
Kwanza itafanya huu mori akuje into puberty akifika mwaka moja. Amekuwa amefika puberty, akipewa Maclik Plus ataonyesha dalili za kuja kwa joto na zionyeshane waziwazi. Atapewa mbegu na atashika. Akishika atabeba kwa miezi 9 na atazaa kwa urahisi.
No.
Na akizaa hataanguka. Na akizaa ataangusha kamba ama ile retained placenta. Na pia atapick production kwa haraka. Hiyo ndio manufaa ile muhimu ya Maclik Plus.
Haya, na mkulima atampatia ng'ombe wake Maclik Plus kivipi?
Kuna aina mbili za kupea Maclik Plus. Ya kwanza unaweza changanya na chakula. Huu mnyama apate gramu 150 kwa siku. Lakini ile mzuri zaidi ni kumwekea free choice feeding. Yeye akule kwa starehe zake, akule kwa raha zake.
Aha.
Yeah.
Na ile mawe ya chumvi nayo
Mawe ya chumvi tunapea ndama.
kuna tofauti gani dhidi ya ndama na mori au mtama?
Akizaliwa tu hivi anaitwa ndama. Anakunywa maziwa kwa miezi 3 ama miezi 2.5. Sasa ndama wetu mwenye tunapea mineral brick ni kutoka siku ya kwanza hadi miezi 6. Akimaliza miezi 6 hiyo ni mori sasa. Na sasa hiyo mori hapo ndio tunaanza kupea Maclik Plus pamoja na mineral brick. Yeah.
Aha.
Safi kabisa, yamekuwa mashauri mazuri sana kutoka kwa John, na timu ya Shamba Shape Up pia imefanya kazi mzuri sana kuboresha urefu wa kilishio, mashimo sakafuni yamejazwa na paa kurekebishwa.
Mafunzo yale huwa natazama yameshanifikia kwa shamba langu na nitaweza kuinuka katika ukulima wangu.
Karibu kwenye Shamba Shape Up, habari za kilimo kwa ajili ya Kenya. Katika wiki ijayo tunatarajia mvua kidogo kwenye ukanda wa magharibi na pwani. Wakati huo huo, sehemu nyingi za Kenya zitabakia kuwa kavu. Kaskazini, kaskazini mashariki na mashariki ya kati mwa Kenya hakutakuwa na mvua au mvua itakuwa kidogo sana, chini ya milimita 5. Hii inajumuisha Turkana, Marsabit, Isiolo, Mandera, Wajir, Garissa na baadhi ya maeneo ya Tana River.
Sehemu za mashariki ya Kenya ikijumuisha Kitui, Machakos, Makueni na Kajiado pia hakutakuwa na mvua au ikiwepo isizidi milimita 5. Ukanda wa pwani unatarajia kupata mvua kidogo kati ya milimita 15 hadi 50. Hii inajumuisha Lamu, Kilifi, Mombasa na Kwale. Sehemu ya mashariki mwa mlima Kenya ikijumuisha Tharaka Nithi na Meru zitakuwa na mvua chini ya milimita 5. Vivyo hivyo kwa Nairobi, Kiambu na Kajiado. Sehemu kubwa ya katikati mwa Kenya, magharibi mwa mlima Kenya ikijumuisha Embu, Kirinyaga, Laikipia, Nyeri na Nyandarua kunatarajiwa mvua kidogo kati ya milimita 5 hadi 15. Bonde la Ufa la katikati na kusini, Trans Nzoia, Uasin Gishu, Nandi, Nakuru, Kericho, Bomet na Narok kunatarajiwa mvua kidogo ya milimita 15 hadi 50. Ukanda wa magharibi na Nyanza pia kunatarajiwa mvua ya milimita 5 hadi 50. Kaunti zinazojumuishwa ni Bungoma, Kakamega, Siaya, Vihiga, Kisumu, Homa Bay, Migori, Kisii na Nyamira. Kama eneo lako bado linapata mvua, basi endelea kuvuna maji ya mvua kutoka kwenye paa lako na uihifadhi kwa ajili ya kutumia kwenye shamba lako ndogo ya mboga mboga wakati wa kiangazi. Kwa wale wakulima wanaokuza maembe, wasiliana na iShamba kwa maelezo ya kina kuhusu jinsi ya kumudu maembe yako na uuzaji. Piga nambari 0711 082 606. Tuonane wiki ijayo kwenye Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Karibu tena.
Kwa Shamba Shape Up.
Leo tumetembelea kijiji cha Githiga ndani ya kaunti ya Kiambu. Mkulima wetu kijana George anajifunza mengi kutoka kwa wataalamu wetu.
George ambaye amefuzu miaka michache iliyopita kutoka chuoni baada ya kusomea biashara, aliamua kurudi shambani na ana sababu mzuri juu ya hili.
Jambo lililonifanya nianze ukulima kwamba nilipokuwa shule, chuo kikuu, nilikuwa nauzia watu maziwa na niliona kwamba kuna mwanya mkubwa sana wa watu kuwa na mahitaji ya maziwa sana sana, na hilo jambo lilinipa motisha sana kukuja nyumbani nianze ukulima wa kufuga ng'ombe ili tuende tukauzie watu huko jijini.
Ni kutokana na taarifa hii ndipo tumeamua kwamba tunahitaji kumsaidia George kupata kilicho bora kutokana na uzalishaji wa ng'ombe wa maziwa. Wakati tunajaribu kupata suluhisho inayomfaa, tumemwacha kwenye mikono salama ya mtaalamu wetu John Kariuki.
Kama wafugaji wengi, George anataka kuboresha aina au uzao wa ng'ombe wake.
Lengo langu kubwa ni kupata ng'ombe wanaokuwa na maziwa mengi ili nipate mapato mengi na yataniweza kunisaidia huku nyumbani.
Sasa umeniambia huyu ng'ombe ulipata, alipewa mbegu ama mlichagua mbegu namna gani wakati uliopita?
Zaidi ya miaka 5 tumekuwa tukimuita daktari wa ng'ombe ili kupata mbegu yenye tunataka. Tunamwambia mimi niko na 1,000 ama 1,500.
Oh, unamwambia zile pesa uko nazo na yeye anakuchagulia mbegu.
Ndio hiyo.
Sasa inakuwa kama biashara ni ng'ombe ni zake si zako. Kama lengo lako la kuanzisha ama kuanza kulisha ng'ombe ni maziwa, namna unavyochagua mbegu ni mzuri, lakini sio ile inafaa.
Aya, nimekosea upande gani?
Unafaa kuangalia, unaangalia kama mnyama kama huyo. Cha muhimu na cha maana kabisa ni maziwa. So unapochagua mbegu, hufai kuchaguliwa mbegu na mtu, na unaangalia ni nini unataka kuimprove ama kurekebisha kutoka kwa ule ng'ombe.
Kweli.
Kwanza lazima hiyo mbegu ikuwe ya maziwa na iwe ya aina ya mama. Unajua ng'ombe ni za aina mingi, kuna Friesian, kuna Asha, kuna Jersey. Wako ni Friesians.
Naweza wapee mbegu ya Jersey.
Hufai, unaweza lakini hufai kufanya hivyo. Wakati unazalisha ng'ombe, wakati unafanya breeding, ukichukua line ya Friesian, enda na kizazi cha Friesian ama generation za Friesian mpaka mwisho. Ukichukua breed ingine kama Jersey, enda nayo Jersey kutoka mwanzo hadi mwisho, kwa sababu lengo lako ni ufike pedigree.
Kweli.
Huwezi fika pedigree na Friesian na Jersey, Friesian na Jersey. Na pedigree unazalisha na miaka 5 ama kizazi cha 5. Na utatimiza hiyo kama bado umefuata Friesian peke yake. Sasa ukiangalia lazima uweke mbegu mwenye kuna maziwa mingi kuliko mama yake. Na tena umeniambia uko na shida za kiwele, unapata mgonjwa wa kiwele. Sasa unatafuta mbegu ingine bado ambayo itarekebisha hiyo trait ya kutransmit mastitis ama magonjwa. Na pia yawe na miguu mizuri. Tuseme ni kwa huo ng'ombe sasa mwenye umechagulia.
Kwa hivyo utaangalia vitu tatu. Ya kwanza uangalie aina maziwa, uangalie miguu na uangalie kiwele.
Kweli.
Sasa ukiweza kupata hizo ndio utakuja kwa catalog.
Oh, kuna catalog.
Ile iko na zile ndume za CRV ambazo tuko nazo.
Okay.
Ukipata ndume, tuseme sasa umepata ndume ni hii ambayo ni mzuri kwa maziwa, kwa kiwele na kwa miguu, ndio sasa utaweza kujua bei yake.
Oh.
Kwa mfano, hii mbegu ya dume wa CRV anayeitwa Fisher itamfaa sana ng'ombe wa George kwa sababu ako na maziwa ya juu, kiwele kizuri na miguu imara pia. Hii inamaanisha ndama atakayezaliwa atakuwa bora kushinda mama yake kwa maziwa, miguu na kiwele.
Na hiyo ndio utaweza kuzalisha na kuzalisha vyema na upate mazao na mapato mzuri.
Nimesikia ukitaja kuhusu CRV. CRV manake ni nini?
CRV ni kikundi cha wakulima kiko Netherlands ambao wanatuuzia mbegu na sisi ndio tunaletea wakulima. Mbegu za CRV ziko na manufaa mingi zaidi kuliko mbegu zingine zote.
Naam.
Kwa nini unatumia CRV? CRV ndio wanaongoza kwa maziwa. Anaweza zaa mara 8 na bado ako na afya mzuri.
Na hii catalog tunaweza toa wapi?
Hii catalog utapata kwa distributors wetu. Ama unaweza kupata kwa website yetu.
Mtaalamu wetu anaelezea kwamba kuna aina mbili za mbegu, mbegu za kawaida na mbegu za kuchambuliwa au sexed semen.
Conventional semen ni ile unaweza pata ndume ama kike.
Oh.
Sexed semen ni ile unaweza pata kike.
So siwezi pea sexed alafu iniletee.
Huwezi letewa sex, huwezi pea sexed ikupee ndume.
Oh.
Unapotumia mbegu ya kawaida, uwezekano wa kupata mtamba ni nusu nusu. Wakati huo huo, unapotumia mbegu za kuchambuliwa sexed, una uhakika wa kuweza kupata mtamba. Kutumia mbegu za kuchambuliwa kunaweza kukugharimu zaidi ya mbegu za kawaida, lakini ina thamani na manufaa baadaye.
Najua ni kuzalisha unazalisha, sasa sio utatumia sexed.
Oh.
Naonelea tuwapeleke watazamaji wetu na mkulima wetu mahali fulani.
Jiunge nasi kwa safari maalum. Tumefika hapa Ndumberi Cooperative, hapa tu karibu kutoka kwa shamba la George. Ikiwa George atafuata mawaidha yote ya jinsi ya kuwasimamia ng'ombe wake wa maziwa, hakika atazalisha maziwa mengi. Kwa kweli, hapa ni mahali pazuri kutembelewa na kijana mwenye matumaini ya kuwa mfugaji wa ng'ombe wa maziwa. Lakini kwanza tunakutana naye Karaya. Anatoka EU, Muungano wa Ulaya, mfuko wa Agrify Kenya Challenge. Mfuko huu uliwapa Ndumberi ufadhili ili wakue na kuwasaidia wakulima wengi zaidi. Jumuiya ya Ulaya pamoja na banki yake ya EIB inasaidiaje wakulima wadogo?
Ni kweli kwamba kuna changamoto mingi sana ukulimani, na huku tuko na Agrify Kenya Challenge Fund kufanya uhusiano pamoja na makampuni kama hii ya Ndumberi Dairy Farmers Cooperative. So waliona inaweza saidia watu sana, kwa sababu pesa ikipatiwa kwa Ndumberi na Ndumberi wafanye kenye walikuwa wamesema watafanya kwa proposal yao ya kusaidia maisha ama maslahi ya wakulima.
Na inafanya kazi namna gani?
Kitu muhimu sana na hii project ni kwamba nakwanga mpango ya kuweka pesa nusu nusu, 50-50. Sasa juu wamefaidika na pesa wamepata kutoka Agrify Kenya Challenge Fund, vile imepangwa ni lazima pia uweke pesa zako wewe mwenyewe kama Ndumberi, yenye inaweza toka kutoka European Investment Bank EIB, ndio at least tuhakikishe ya kwamba kila mtu ameweka pesa, ndio kila mtu akuwe na hiyo motisha ya kusaidia maslahi ya wakulima. Sasa kama hapa Ndumberi walisema shida yao kubwa sana ni kwamba kuna wakati kwa mwaka maziwa inakuanga mingi sana, na kwa capacity yao kwa factory hawezi nunua maziwa hiyo yote kutoka kwa wakulima. Inamaanisha kuna maziwa mingi sana itaharibika. So walipata usaidizi ndio waweze kuongeza processing capacity yao. Kwanza kwa hiyo ya maziwa ya long life inapatia wakulima motisha sana, kwa sababu hata wao wanajua wanaweza fanya kazi kwa shamba zao bila kuogopa ya kwamba maziwa wataleta na waambie haitanunuliwa.
Najua kuna maswali mengi sana, pamoja pia na wakulima nyumbani wana maswali, lakini wana bahati manake Karo amekuja hapa na meneja wa hapa.
Tony, mambo vipi?
Maziwa tele kabisa.
Tumewaletea mazuri.
Na yogurt.
Lete tuburudike. Karo, tumejifundisha mengi sana. Wajua jumuiya ya Ulaya pamoja na benki yake ya EIB kusaidia wakulima.
Kwa jamii zilizostawi. Bahati nzuri kwetu, Francis ambaye ni meneja wa Ndumberi anatupeleka kwa duka lao la pembejeo ili tuweze kusikia mengi kuhusu ushirika hili.
Yeah.
Francis,
Karibuni kwa store ya Ndumberi.
hey, hii ndio store.
Hii ndio store, hapa ndio tunaweka chakula za ng'ombe. Yes.
Naona hapa hata chakula kwa wingi.
Na kila kitu unapata na credit.
Na deni.
Yes. Yes, deni. Maziwa ni pesa.
Kweli?
Kwa hivyo amekuwa akitembea na pesa huyu.
Anatembea na pesa.
Kazi nzuri.
Tuko mpaka na nyasi ya ng'ombe. Yeah.
Hii ni nyasi nzuri sana George.
Kweli. Bwana Francis, ningetaka kujua manufaa makubwa na faida ya kampuni hii ya Ndumberi.
Yeah. Manufaa ni mengi kwa wakulima. Maziwa yote yenye mkulima anatoa utapata mahali ya kuuza. Na mambo ya AI, ukitaka mambo ya vaccination bado tutasaidia mkulima wote wetu mwenye anaweza hitaji. Tuko na service ingine za kama duka la kupatia wakulima chakula ya ng'ombe na mambo mengine. Na tulisema sio lazima awe na pesa, tutampatia na credit. Yeah.
Hii deni inaingia vipi?
Yule mkulima analeta maziwa Ndumberi na angehitaji vitu za kukuza shamba lake kama dairy meal. Sio lazima ukuje ununue na cash. Tunaona ikifika mwisho wa mwezi utakuwa na pesa kiasi fulani. Kwa hivyo unaingia tu kwa duka zetu na tunakupatia chenye unataka, unarudi nyumbani.
Pengine ungetueleza nini huendelea kila siku kwenye factory ya maziwa?
Maziwa ikifika kutoka kwa wakulima, huanga tunafanya test mara mbili. Kama moja ni ya antibiotics na aflatoxin. Kabla tutengeneze zile product zetu ama tu accept maziwa ya mkulima. Yes. Factory yetu ya maziwa iko na sehemu tatu.
Naam.
Moja ni ya maziwa yenye tunaita fresh milk. Tuna sehemu ingine ya yogurt na kuna sehemu ya long life. Hiyo section ndio itatupatia breakthrough Ndumberi, kwa sababu mkulima wetu hatutamrudisha na maziwa tena. Maziwa imekuwa mingi, hatutamlipa na price ya chini kwa sababu maziwa imekuwa mingi kwa nchi.
Na hili hapa kitengo cha kutengeneza maziwa ya kukaa kwa muda mrefu cha Ndumberi. Sasa Ndumberi wana uwezo wa kuchemsha na kuua viini kwenye maziwa na kisha kupakia katika kifungasha kisichoruhusu viini kupenya ndani. Ubora wake kinabaki vile vile. Hii inamaanisha maziwa iliyo na muda mrefu itakaa mpaka miezi 3 katika joto la kawaida. Haihitaji kubarafishwa, yanaweza kusafirishwa na kufika maeneo ya mbali bila kuharibika. Kama alivyoeleza Francis, shukrani kwa kitengo hiki, kituo cha Ndumberi kinaweza kununua maziwa kutoka kwa wakulima mwaka mzima na kuyaweka salama na kunywewa kama maziwa ya muda mrefu.
Tena maziwa ya long life cost ya kutransport iko chini. Lakini ya fresh unapeleka kila siku.
Kila siku. Aha! Na hii hapa bidhaa ya mwisho. Safi sana. Njia nzuri ya kusaidia wakulima kwa jamii zilizostawi.
Ningetaka kuwaambia wana youth, kilimo ni njia mwafaka ya kujitoa kwa umaskini. Tusiseme kila wakati hatuna kazi. So kilimo ni njia mwafaka ya kutufanya tuendelee kimaisha.